Ni lazima usimame firmly, pambana kikamilifu. Na mmepewa hata shule ya bure ya Nyerere, mle mambo yenyewe ya kutambua huyu hili hapa ni la kipumbavu au hili hapa ni la kimungu. Sema amina. Ni lazima mtambue, na hiyo nayo inatakiwa iwasaidie, na hiyo nayo mnashindwa nayo. Ho! Sema amen. Inawashinda na hiyo, wapendwa wangu. Mbona mkinishangaza? Yaani mtu kiambiwa hii hapa pana mauti, hii hapa pana uzima, halafu chagua. Hebu nakwenda kusimama kwenye mauti. Anye. Pameandikwa kabisa hapa mauti, hapa uzima. Haya, mwendeni mchague kwa kusimama. Yaani mpaka unakwenda kabisa mpaka unasimama kwenye mauti. Mpaka shetani na mashetani wanacheka. Wanasema hivi, wana wa watu nye. Huwaga wananionea tu. Wana wao wenyewe wamezaliwa mazezeta. Mazezeta hayajui na mauti ni nini. Sema amen. Haleluya. Ni kipindi sasa, mnielewe wapendwa wangu. Ninyi hamuelewi, mna compete katikati ya ulimwengu wa pepo wabaya. Unapoambiwa mnakaa katikati ya pepo wabaya katika ulimwengu wa pepo wabaya, ulimwengu wa giza wa pepo wabaya, wana uwezo wa kuharibu kila unachokifanya. Unanielewa? Wataharibu kila kitu, wataua uchumi wako, wataua watoto wako, wataua kila kitu. Wanafyeka. Shetani hana adabu. Hana adabu. Sasa tunataka kila siku mwenyewe simama kwa miguu yako. Mchungaji atakuombea, lakini wewe unaomba. Wewe unaomba. Unakuwa mvivu, mtu mzima mvivu. Mbona hata siku zile bado mpagani ulikuwa na bidii sana kwenye upagani wewe? Mliambiwa kwamba asubuhi unapokwenda kuangua kwa mganga usinawage na macho, utaharibu uganga. Ndio maana watu utakuta hata miguu makenya yamekegetuka na kunawa asije kaharibu uganga. Sasa kama uchafu, ndio maana anaitwa pepo wachafu. Mlikuwa na bidii nazo. Sasa huku mnakokuja mmevaa na kilemba, tunafua kilemba mapema, kitakase vizuri, piga wigi lako zuri, harakisha kwenye ibada. Yasikucheleweshe hayo pia saluni, muda wa ibada uwe kama Muislamu mwanangu. Saa ya ibada sema ya imeshafika, wanashika njia kwenda kuomba. Sio mkaona hivi mkadhania shetani anaogopa tu, huyo mchungaji anakuwa wa moto tangu miguu mpaka hata anatetemeka. Hatulali usingizi mwanangu. Tupo kwenye zizi ili kuhakikisha watu wote wanakuwa salama. Watakao zubaa zubaeni wenyewe. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana hata mpaka siku ya mwisho. Mpigie makofi Yesu wa Nazareth. Sikia, kama kuna kipindi kigumu na kibaya ndicho sasa. Asiwepo mtu wa kufanya kuzubazuba. Usifanye mtu kana kwamba unaigiza. Hapa sio mahali pa sala, ni mahali pa ibada. Unaichukua ibada tangu kwenye nyumba hii, unarudi nayo mpaka nyumbani. Sema amen. Haleluya. Ndipo utakapokuwa salama, vinginevyo hamtakuwa salama. Biblia inasema ni jambo la kuaminika, vaeni silaha zote, vaeni silaha zote mpate kupinga. Vaeni silaha za Mungu, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza.